Mtazamaji wa Thason TV, ni siku nyingine tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha kuweza kuiona. Na siku ya leo tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa kwetu Tanzania ambaye utaenda kumfahamu anaitwa nani, lakini pia ataenda kutueleza kwa ufupi sana kuhusu kazi yake na ujio wake na uimbaji wake kwa ujumla. Karibu sana. Kwa niaba ya mtazamaji tungependa kufahamu unaitwa nani na wewe ni nani hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Wapo wengi wanatamani kujua kuhusu wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa REBECCA COSTANTINO, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Okay, REBECCA COSTANTINO ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Labda tungependa kufahamu kwa ufupi sana huduma yako ya uimbaji ilianzia wapi mpaka leo hii unaenda kuweka wakfu albamu yako ya kwanza kabisa. Tunataka kujua uimbaji wako ulianzia wapi hasa?
Uimbaji wangu nilianza kwenye kwaya kwanza. Nilianza kwenye kwaya Bethel Kwaya pale New Jerusalem Ministry. Baadaye mwaka 2018 nilianza rasmi uimbaji binafsi.
Okay, labda mpaka sasa hivi tangu 2018 mpaka sasa hivi ni 2022. Kuna nyimbo ngapi ambazo ziko tayari hasa? Nitakuelezea na watu.
Kuna nyimbo 6 ambazo ziko tayari ambayo ni albamu leo nazindua.
Okay, nyimbo 6. Wimbo uliobeba jina la album unaitwaje?
Wimbo unaitwa Baba Huruma.
Okay, Rebecca, unaweza ukatupa akapela kidogo ya wimbo wako?
Mpendwa, kimbilie Yesu. Mpendwa, mkimbilie Yesu. Yesu Baba wa huruma, mpole mnyenyekevu, haki na hekima zimejaa kwake. Yesu Baba wa huruma, mpole mnyenyekevu, haki na hekima zimejaa kwake.
Wow, safi sana, wimbo mzuri sana Rebecca, na tamani msikilizaji ataweza kupata kitu, lakini mtazamaji, ni huyu ni REBECCA COSTANTINO, mwimbaji wa nyimbo za Injili kwetu Tanzania, na ameweza kusema kwamba tayari ana album ya nyimbo 6 ambayo leo ameweka wakfu albamu yake. Rebecca, tungependa kufahamu kwa uchache tu, sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wengi unakuta wanaanza, lakini baadaye wanakuwa na maono ya kufungua makanisa na vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako hili limekaaje?
Kwa upande wangu mimi ninasema kwamba huduma ni wito. Nikiwa nimeitwa kwa wakati nitafanya kazi ya Mungu, lakini kwa sasa niko kwanza kwenye uimbaji.
Okay, labda unatamani kuweza kufanya hicho kitu baadaye, kwamba ukisikia wito wa kuwa mama mchungaji au mchungaji unaweza kufanya?
Naweza kufanya ikiwa Mungu ameniwekea wito ndani yangu. Yeah.
Okay, asante sana. Na Rebecca, kitu kingine ambacho natamani kuweza kufahamu, lakini pia mpenzi mtazamaji ambacho kitaminspire kabisa kuweza kufuatilia zaidi, ni tunaona sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wa upande wa wanawake labda wanaolewa, lakini pia ndoa kama wanaachika hivi. Kwa upande wako hili lipoje katika mtazamo wako? Na bado wanaendelea na huduma, lakini inakuwa ndoa sio ya mfano wa kuigwa. Hili jambo unaliongeleaje wewe kama wewe Rebecca?
Kwa upande wangu naweza kuongelea kwamba ni kujitambua. Mkijitambua, maana kuna kupanda na kushuka. Mshakuwa na vitu kama hivyo, nadhani hakuna tatizo aina lolote.
Rebecca, tupende kufahamu kama umeolewa, una ndoa, upo kwenye ndoa mpaka sasa hivi ambapo mpenzi mtazamaji anakutazama pale, Rebecca ni nani hasa katika jamii?
Rebecca ni mama watoto wawili, ila sijaolewa. Yeah.
Okay, Mungu akubariki sana. Na kikubwa zaidi Rebecca, napenda tuweze kufahamu katika nyimbo zako hamna mtu yeyote ambaye umefanya naye kolabo au ambaye umetamani kufanya naye kolabo na mkafanya?
Katika nyimbo zangu kuna mtu mmoja ambaye nilifanya naye korabo ambayo nyimbo inayosema Yesu amenisaidia, nilifanya na Lameck Kibugu, na pia natamani Kufanya nyimbo pia na Masa au Christina Shusho napenda sana.
Okay. Safi sana. Rebecca ameweza kusema jinsi anavyopenda kufanya kazi na Christina Shusho pamoja na Martha Mwaipaja. Hii inakuwa ni chachu kubwa sana kwa waimbaji chipkizi kuweza kuona wito ambao uko ndani ya mtu akiufanya kwa weredi mkubwa zaidi. Labda pengine Rebecca tuweze kufahamu nafasi ya mwisho sana kwamba waimbaji kuna ushirikiano ambao wanakuwepo nao. Wengine unakuta labda yani kuna ushirikiano unaanza mwanzoni lakini baadaye unapoa kwa waimbaji katika swala la huduma kwa ujumla. Labda kwa upande wako hicho kitu hukukutana nacho mpaka sasa hivi ambapo umefikia kwenye huduma yako?
Hapana. Kwa upande wangu sijakutana na kitu kama hiko, na hata kwa sasa hivi niko kwenye kundi ambalo linalojiita kwamba Waibrania, tunaitwa Waibrania. Ni kundi ambalo tumeshikamana kwa shida na raha, na hata leo wapo. Yeah.
Okay, Rebecca, unajiona wapi wewe baada ya miaka kadhaa huko mbeleni? Unajiona wapi?
Najiona mbali sana sana. Yeah.
Maono yako sasa huko mbele.
Maono yangu mimi ni kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, ni maoni yangu. Na pia maono yangu mengine ni kupata eneo kufungua kiwanda cha ujasiriamali, kuwasaidia wale watu wasiojiweza, ambapo mtu anashindwa labda hivyo. Ndio kiu yangu sana sana.
Okay, Rebecca, mbali na uimbaji, wewe ni mdada mrembo sana. Sasa mbali na uimbaji, labda kuna kitu gani hasa unachokifanya mbali na huduma?
Mbali na uimbaji, nimefungua ofisi yangu ya saluni. Kitu kingine ni mjasiriamali wa kutengeneza vifaa vya ujasiriamali mbalimbali. Ndio maana hata awali nilisema kwamba natamani baadaye nipate kiwanda cha ujasiriamali ili iweze kuajiri watu na huduma yangu ipate kusonga mbele.
Okay, Rebecca, tunakushukuru sana, asante kwa muda wako. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Thason TV, leo nilikuambia kwamba tulikuwa na REBECCA COSTANTINO, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa kwetu Tanzania. Ameweza kueleza mambo mengi sana, mambo ya msingi sana ambayo natamani kwamba uweze kuyafuatilia, lakini pia iwe chachu kwako kuweza kumfuatilia zaidi. Pengine Rebecca, nafasi ya mwisho kwenye mitandao yako, labda watu wanaweza wakakupataje ili waweze kupata huduma yako?
Okay. Kwa huduma yangu Facebook napatikana kwa REBECCA COSTANTINO au Rebecca Sebastian. Kwa YouTube bado sijafungua.
Labda Instagram.
Hivyo vyote sijafungua, ila na mpango wa kuvifanya hivyo vitu.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Thason TV, mpaka sasa hivi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha mahojiano. Tulikuwa naye REBECCA COSTANTINO, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ameweza kueleza mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kukuelimisha wewe uweze kufuatilia mziki wa Injili, lakini pia waimbaji wetu wa nyimbo za Injili kuweza kuwafuatilia kiundani zaidi na kujua wana vitu gani, kama dada yetu alivyoweza kuelezea vitu vingi ambavyo yupo navyo na ambavyo anavifanya, na mpaka sasa hivi ameweza kutuelezea hatua ambayo amefikia. Mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Modesta Odestus. Karibu tena wakati mwingine.